Haleluya.
Amen.
Wiki hii ikawe ni wiki ya muujiza kwako.
Amen.
Narudia, Mungu akakutanishe na mbeba hatima, na mbeba hatima wa maisha yako.
Amen. Amen.
Sema mbeba hatima.
Mbeba hatima.
Rudia tena.
Mbeba hatima.
Rudia tena.
Mbeba hatima.
Mungu akukutanishe naye kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia tena, Mungu akukutanishe naye kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakuombea, ninakuombea katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Ile biashara unayofanya, ile kazi unayofanya,
Yes. Ndiyo Bwana.
Mungu akaikuze kwa kasi ya ajabu.
Amen.
Hiyo amina itoshi.
Amen.
Nasema Mungu akaikuze kwa kasi ya ajabu.
Amen.
Inakuunganisha na wateja wakubwa wakubwa.
Amina.
Inakuunganisha na mabosi wakubwa wakubwa.
Amen.
Na kuunganisha na mabosi wakubwa wakubwa.
Amen.
Nasema pokea hiyo neema kubwa kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo neema kubwa kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kama Yesu alihubiri Injili, wakaja watoza ushuru, watu wakubwa wa nchi.
Ndio.
Nisikilize vizuri. Sasa hivi ni saa ya Mungu kukutanisha na wakuu wa nchi.
Amen.
Utakutana na mawaziri kwa namna isiyo ya kawaida.
Amen.
Au nielewe ninachosema? Au nielewe ninachosema? Yaani wewe ambao ulijiona umechelewa kuolewa, nisikilize.
Ndio.
Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu anasema ninamuona lakini si sasa. Ninamuona lakini si sasa. Kuna wachawi wanasema ni kweli una nyota lakini hautaolewa sasa. Ni kweli una nyota lakini utapata biashara kubwa sasa. Ni wao wamesema, lakini Mungu anasemaje? Majira yako ni sasa.
Amen. Yes.
Nasema majira yako ni sasa.
Amen.
Anasema ninamuona lakini sio nini sasa. Haleluya.
Amen.
Majira yako ni sasa.
Sasa. Amen.
Nasema tena ni sasa.
Amen.
Nasema tena ni sasa.
Amen.
Mungu akukutanishe na waliobeba hatima zako.
Amen.
Nasema pokea neema.